Ambapo chama cha ODM kimeanzisha uhamasisho kwa wanachama wake kudumisha amani wakati wa mchujo unaoratibiwa kufanyika kuanzia tarehe 9 mwezi Aprili. Wanasemaje wanachama na wafuasi wa chama hicho kaunti ya Mombasa? Francis Mtalaki.
Naam, Rashid, ni kwamba kuna mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba ile mchujo imeweza kufanyika katika huru na haki, na pia kuwe na kusiweze kuwa na bugdha za aina yoyote, manake tumeweza kushuhudia ushindani mkali katika ngazi tofauti, iwe ni katika ngazi ya uwakilishi wadi hadi ngazi ya ugavana. Manake hapa pia ni ngome ya ODM, manake baadhi ya wabunge na pamoja na wawakilishi wadi ndio ni wa chama cha ODM, na hapa hii leo wakuu wa chama hichi wanakutana kujadili mambo haya, na kuu zaidi vijana pia wameweza kuwakilishwa. Nianze na upande wa vijana. Vijana wamekuwa wakizua rabsha na kutumiwa vibaya. Je, wewe kama mwakilishi wa vijana mna yapi ambayo mnafanya kuweza kubadilisha taswira hii?
Safari hii vijana tumeamua hatutotumika sana katika kuleta vurugu, manake sana vijana wamekuwa tag na vurugu. Lakini tumepata kujua na chini ya uongozi wa Mohamed Hamid Hamis wa ODM, vijana tumepata kujitambua na kujua kama kura yetu ndo silaha yetu kubwa tulionayo. Kwa hivyo safari hii vijana kutakuwa na amani. Tumejipanga vijana, tuwe na amani, tuko na agendas zetu ambao tutazifikisha agendas kwa njia ya amani.
Ujumbe wenu kwa wagombea, manake hao ndio wanaonekana kupigiwa upato.
Wagombea sana wametutumia sisi vijana, wagombea sana wanatutumia sisi vijana katika kuleta vurugu kama tunaona kwenye rallies zingine. Lakini vijana na mimi kama kiongozi wa vijana, tutakaa chini na vijana tuhakikishe kuna amani, na kama vile ilivyosemakaniwa ODM itakuwa free and fair, na tutahakikisha vijana tutakavyotumia nguvu zetu ni katika kura yetu na kupiga kura.
Asante. Songa hapo karibu, mmoja wa wagombea, labda nyinyi ndio mnalaumiwa sana kuweza kuzua vurugu, labda matarajio yenu wakati tunaelekea katika mchujo,
Kwanza kabisa mimi naitwa Duncan Omuko aka Kogalo na eneo bunge eneo la Likoni. Mimi kwanza kabisa nitasema vijana wametumika. Mimi pia ni moja ya vijana, kwa hivyo singependa vijana wazidi kutumika, kwa vile ile uchungu wataenda ama watasikia, mimi mwenyewe pia nitasikia. Kwa hivyo mimi nitasema ni kwamba tutajaribu kufundishana ili tujue uzuri wa kupiga kura na tuchague viongozi ambaye watatuleta mbele.
mmeridhika na mikakati inayofanywa na chama?
Katika sasa unajua inasemekana kila kitu itakuwa free and fair, itakuwa nzuri na tunaamini hapo ndio itakuwa. Kwa hivyo hakuna chochote shafanyika mbaya, kwa hivyo tunaamini chama iko sawa na kila kitu itakuwa huru.
Asante sana. Wacha tumpate mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Mombasa, Hamis, labda tueleze kufikia sasa hali iko vipi?
Asante sana ndugu. Kusema kweli, huu ni wakati wa siasa, na wakati wa siasa kila soko lina wandazimu wake, umeelewa? Lakini sisi kama ndani ya ODM tunashutumu vikali visa vya fujo wa vijana, na kama chama through the National Election Board wameweka changamoto za kuweza kuhakikisha ya kuwa fujo jingi linalotokezea ni kuhusu candidates, lakini wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa the nomination process will be free and fair na vijana wote wataridhika. Lakini ningelipenda kuwasihi vijana watumike zaidi kuuza ajenda zao, na hiyo ndio njia peke yake ambao wao wataweza kutambulika na jamii, na hiyo ndio njia peke yake ambao wao watajengea future nzuri yao ama mazingira mazuri yao ya kuweza kuishi na wananchi kwa njia ya usawa. Kwa hivyo mimi nasihi wanasiasa wote wanapotoka nje kufanya siasa zao wachunge ndimi zao, kwa sababu wao ndio viongozi na vijana wanasubiri uongozi kutoka kwao. Kwa hivyo ikiwa wao wataleta uongozi mbaya ama siasa za chuki, basi siasa hizi zitakwenda mpaka chini ground. Lakini mpaka hivi sasa hivi sijaona fujo kubwa sana. Haya mambo yaliyotokezea ni mambo ya kawaida kwenye siasa, na kama nilivyorudia tena kusema na nakariri jambo hili, kila soko halikosi wandazimu wake, lakini sisi kama chama hatufurahiki na yale yanayotokezea. Na kuendelea mbele, kuna mikakati ambao National Election Board itaweka wakati wa nomination kuhakikisha ya kuwa hakutatokezea fujo, na ikiwa candidate yoyote ama wahusika wake ama wafuasi wake watafanya fujo, basi yule candidate ndio atakayechukuliwa hatua ya sheria na ama hatua ya na sheria ya chama vile ilivyo. Naam.
Na pia kuna baadhi ya matukio ambayo yanasemekana kutokea hususan katika eneo la Kisauni ambapo baadhi ya wafuasi waliweza kuwaibia hata wakazi waliokuwa wanaendelea na biashara zao. Ni mambo mnayochunguza?
Naam, hivi ni visa ambavyo mimi nimevisikia kwako sasa hivi, lakini kitu ambacho ningelipenda kusema ni kwa kuwa jambo linapotokezea kokote, sisi kama ODM tunaweza kuchukua hatua, lakini inakuwa ni jambo zuri zaidi ikiwa waliohusika ama ikiwa walioathirika na mambo kama hayo wameenda kupiga ripoti polisi, na polisi wafanye kazi na chama kwa karibu ili tuweze kutatua haya mambo kwa haraka sana. Yeah.
Asante sana Mohamed. Naam, ni semi kutoka kwa wale ambao wakuu wa chama hichi na wakikongamana hapa kuweza kujadili mengi, hususan ni jinsi gani mchujo utaweza kuwa huru na haki, wakiweza kuwakilisha na baadhi ya wale wanaowania nyadhifa mbalimbali pamoja na wakuu wa chama hiki, hususan masuala ya vijana. Manake katika baadhi ya matukio hususan katika eneo la Tononoka yamekuwa kitokeo, lakini kupitia mwenyekiti ambaye ameweza kuhakikishia kwamba mchujo uwe katika ngazi tofauti, utakuwa huru na haki, na kila mwaniaji ataweza kupewa nafasi yake ndani ya chama cha ODM.